Furaha uliyoipata juzi.
Mimi usinishike. Mimi nakwambiaje?
Ah, sawa.
Usinishike. Nishamaliza. Usinishike.
Nisikilize.
Mimi unanishikia nini?
Umesikia? Nisikilize.
Wacha kunishika.
Mpira mimi mpira.
Wewe vipi? Nishamaliza. Sikimbii.
E bwana, tulikuwa tunakumbushana tu Mzee Mpili baada ya kupata umaarufu mkubwa kupitia klabu ya Yanga baada ya utabiri wake mzuri aliofanya kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa baada ya ushindi wa kwanza kwa Yanga kuweza kushinda, sasa kwa mara ya pili pia akasema kwamba mimi tayari nimemaliza kule Kigoma, tunakwenda kuwashona pale pale kwenye mshono, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Yanga amepoteana mbele ya Simba bao 1-0, bao la Tadeo Lwanga. Sasa baada ya Yanga kupoteza fainali hiyo, wengi tulitaka kufahamu, je, Mzee Mpili atazungumza kipi? Atasema nini? Tulimwamini wana Yanga, kila mmoja alimfurahia mzee huyo, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Tuanze kukumbushana kabla hatujakwenda kufahamu kile ambacho Mzee Mpili ameweza kukizungumza baada ya Yanga kupoteza fainali hiyo. Siku chache zilizopita, Mzee Mpili alijijengea umaarufu mkubwa, hasa pia umaarufu huo ulitokana na maneno yake mengi ambayo alikuwa anazungumza, hasa pia sisi tuna watu wao, watu wakina nani, mpaka Yanga wakaenda kuutumia msemo huo kwamba sisi tuna watu. Hii yote ilitokana yeye mwenyewe alikuwa anatabiri vizuri, alikuwa anazungumza kwamba yeye ana watu ambao wanafanya Yanga ikwende kushinda. Neno lake la kwanza lilikuwa ni hilo, na kweli Yanga ikaenda kushinda goli 1-0. Sasa baada ya tukio hilo, wana Yanga walimwamini Mzee Mpili. Kila sehemu ukipita unamuona Mzee Mpili, lakini baadaye tukaona GSM wanampa mpaka kuwa barozi baadhi ya bidhaa zao. Hicho ndicho kitu ambacho walikifanya GSM. Hii yote ni kutokana na maneno yake mzee huyo. Sasa wakati mchezo huo upo karibu wa fainali, sasa akasema kwamba wanakwenda kupiga pale pale kwenye mshono, lakini mambo yakawa tofauti. Sasa baada ya kumalizika mchezo huo, Mzee Mpili amekuja na kauli ndogo tu, maneno machache, lakini ukitazama maneno ambayo aliyazungumza mwanzoni na sasa hivi imekuwa ni tofauti. Baada ya Yanga kupoteza fainali hiyo, Mzee Mpili amesema kwamba fainali ni ngumu, kosa moja goli moja, daima mbele nyuma mwiko. Sisi tuna watu, tunajipanga kwa wakati mwingine, najua tutakwenda kuwafunga huko kwenye ngao ya hisani. Lakini pia wakati huo huo Mzee Mpili amesema kwamba na huo ni mchezo tu umetokea, na kuna sehemu ambayo walikosea, na ndio maana kwa upande wao wamepoteza mchezo huo. Haya yalikuwa ni maneno ya Mzee Mpili. Sasa huenda wana Yanga kuwa naye tena na imani naye huenda ikawa ni mwisho kutokana na mambo ambayo yametokea kule Kigoma. Huenda walikuwa wanamwamini, lakini kule ndo mwisho wa leli bwana. Mwisho wa leli mambo yalikuwa magumu kweli kweli. Na hayo ni maneno ya Mzee Mpili bwana. Lakini pia kwa upande wako una kipi cha kuzungumza juu ya hili hapa kwa upande wa Mzee Mpili baada ya kuzungumza sana, baadaye Yanga wamekuja kupoteana? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.